Umekuwa mwema na mwaminifu. Jehova Mungu, tunakushukuru kwa sababu tangu tulipokuwa na ibada ya mwisho kama kanisa kabla ya kwenda online tarehe 22 mwezi wa 3 hadi wakati huu, Mfalme, almost 4 months, umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu kwetu. Umetulinda kama kanisa, umetulinda kama washirika. Katika jina la Yesu Kristo twasema upokee sifa, adhama na hata utukufu. Mungu, tunajua kama si kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako hatungelikuja na hatungelikuja umbali huu. Asante kwa sababu umelinda wenzetu kila mmoja kadri ya mapenzi yako na kadri ya makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba baraka juu ya kila mshirika wa kanisa hili na ulinzi mwema utokao kwako, kwa sababu mwema na mwaminifu. Tuepushe na janga hili, tuhifadhi na utulinde jinsi umezidi kutulinda na kutuhifadhi. Asante Mfalme kwa sababu umetuzingira na moto wa Roho Mtakatifu, umetuzingira na nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tuomba kibali kitokacho kwako na neema itokayo kwako, kwa sababu ya wema na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba tukiamini, amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tuingie katika hali ya uimbaji. Tuanze na Mungu wa baraka ataweza kutubariki sana. Wakati huu tunapoanza ibada zetu asubuhi ya leo. Nataka tuongeze mwimbaji mmoja hapa, eh? Father ama baraza mmoja wenu.
Sifa zote. Ewe Mungu umetu maishani mwetu, ewe Mungu, ewe Mungu umetu, hatuna mwingine ila wewe. Ewe Mungu umetu, unaweza, ewe Mungu kusema ewe Mungu, ewe Mungu, hakuna kama wewe, ewe Mungu, hakuna kama wewe, ewe Mungu, wewe wastahili Baba, ewe Mungu waweza, ewe Mungu umetukuka. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema leo ni siku ya furaha? Bwana atukuzwe sana. Kama unasema leo ni siku ya furaha, inua mikono yako juu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Haya, inua mikono yako juu, piga makofi kwa Yesu jamani. Haya, inua mikono yako juu, twende namna hii. Oh, my God is good. Oh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. My God is good. Oh. Yeah, yeah, yeah. My God is good. Oh. Yeah, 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 yeah. My Papa is good. Oh. Everything go double, double. Everything go double, double. Everything go double, double. My money is double, double. My health is double, double. My health is double, double. Yeah, my Papa is good. Oh. Yeah, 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 yeah. My God is good. Oh. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Makofi kwa Yesu jamani. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Baba, wewe waweza. Yahweh, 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 wewe watosha. Yahweh, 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 wewe waweza. Yahweh, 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 Yahweh. Yesu, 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 Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele, shangwe, vigelegele kwa Yesu jamani. Haleluya. Nataka tuweze kusikiza kutoka kwa Mungu. Asanteni sana waimbaji, Mungu awabariki sana. Na wakati mwingine tunataka kusikiza kutoka kwa Mungu, alafu Mungu wa baraka ataweza kutubariki, ataweza kutuinua, ataweza kutujenga na pia ataweza kututia moyo. Bwana asifiwe. 1, 2, 3, shangwe na vigelegele tunapomleta mtumishi wa Mungu atakayenena na mioyo yetu, alafu Mungu wa baraka ataweza kutubariki asubuhi ya leo. Mbarikiwe sana.
Nawasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Nashukuru Mungu tena kwa muda mrefu ambapo hatutakuwa pamoja, Lakini tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu wetu angali ako katika kiti chake cha enzi, anatawala na kutamalaki, na ni furaha tena Mungu kutupa fursa nyingine ili tuweze kujumuika pamoja au kujiunga pamoja kuweza kumwabudu katika hali ya kumsifu, katika hali ya kulihimidi jina lake. Langu ni kusema ya kwamba nawashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya umbali hakika ametutoa, na tunahitaji kumshukuru Mungu. Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tangu mwezi wa tatu hadi siku ya leo ni jambo ambalo ni historia imewekwa katika dunia, kwa sababu pale mwanzo tumekuweko na mambo vita nini, lakini hakuna hata siku moja kanisa lilifungwa, kwa sababu watu wengi walikimbilia kanisani. Lakini mambo haya yametokea ni mapya, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yeye angali ni Mungu na angali ako katika kiti chake cha enzi. Basi kwa nafasi hii ningependa tuweze kugawana pamoja neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wake mlango wa 20, nitasoma hadi mstari wa 7 alafu nitaendelea. Kichwa cha ujumbe, unahitaji kutumia nafasi yako vizuri. First Kings chapter 20, nasoma hadi mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwa wafalme 32 pamoja naye na farasi na magari. Akakwea akausuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakeso na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika ametuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi. 6. Lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu ili watazame nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kiwapendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalia na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Ben-Hadadi, mwambieni bwana wangu mfalme, kila uliotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitakifanya, ila neno hili siwezi kulifanya. Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo. Na tuombe. Na kushukuru ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Baba, tazama neno lako liko mbele yetu, na kuomba kwa unyenyekevu wa moyo Bwana ukalitie nguvu neno hili lipate nafasi moyoni mwetu. Na Baba, nakuomba ukalitumia kama chombo, ninene mapenzi yako, ninene mausia yako. Ni kwa jina la Yesu naomba nishukuru, amen. Hapa kuna habari ya taifa la Israeli na mfalme ambaye alikuwa akitawala wakati huo alikuwa anaitwa Ahabu. Na Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na wafalme 32 walikuwa wameshikamana pamoja ili kuweza kupiga Taifa la Israeli. Na ambaye alikuwa kiongozi wao alikuwa anaitwa Mfalme Bin-Hadadi, mfalme wa Shamu. Na akatumana ujumbe ya kwamba enda ambia mfalme wa Israeli ya kwamba fedha yake na dhahabu yake na wake zake na watoto wake wote ni wangu. Ahabu kwa sababu aliogopa, aliambia ni sawa, mwambie mfalme nimekubali hayo. Lakini ujumbe ukamrudia siku ya pili ya kwamba mwambie mfalme wa Israeli ya kwamba kesho nitatuma watu wakuje waangalie katika nyumba yako, chochote kitawapendeza macho yao watachukua. Bwana asifiwe sana. So mfalme wa Israeli alipopata habari hii, aliwaita wazee washauri, akaambia, angalia, huyu mfalme anatafuta vita. Wakati alisema ya kwamba vitu vyote nilivyo navyo ni vyangu, nikakubali. So amesema ya kwamba kesho anatuma wajumbe wake waingie katika nyumba yangu, waangalie chochote kitakaopendeza macho waende nacho. Wazee wakasema haiwezekani, hiyo haiwezekani. Na kumbuka Biblia inatuambia kwamba unaposoma mstari wa mlango wa 20, wale wafalme 32 walikuwa wameungana, ni jeshi kubwa, walikuwa wanajeshi zaidi ya 100,000, na Israeli ilikuwa na wanajeshi 7,200 peke yake. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba nabii wa Mungu alikujia Ahabu akamwambia Ahabu, sikiza, kesho ondoka, enda pigana na wafalme, mfalme wa Shamu. So mfalme Ahabu akamuuliza, nani atapanga vita? Nani ataenda kupigana vita? Nabii akamwambia, wewe ndio utapanga jeshi lako na mtaenda na mtashinda, kwa sababu Mungu yuko katikati yenu. Bwana asifiwe sana. So Ahabu alikusanya jeshi lake, wakaenda vitani, wakashinda. Baada ya kushinda, mfalme huyo kwa sababu alitoroka, akasema hapana, Israeli wametushinda kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa milima. Mungu wao sio Mungu wa tambarare ama mahali kwa kavu, nchi kavu. Mungu wao ni Mungu wa milima, ndio sababu walitushinda. So baada ya hayo kuna jambo ambalo liliweza kufanyika. Nabii alikuja tena kwa mfalme Ahabu akamwambia, sikiza, kwa sababu huyu mfalme alisema ya kwamba Mungu wenu ni Mungu wa milima, jipange tena, kwa sababu kuna vita iko mbele yenu. Na walipojipanga ili kwenda vita, Mungu aliwashindania Waisraeli. Kumbuka wafalme 32 kwa mfalme mmoja, jeshi zaidi ya 100,000 na kitu, na nyinyi mko na jeshi la watu 7,000. Mungu alipigania Waisraeli akawashinda baada ya vita ya pili. Baada ya kuwashinda vita vile, yule mfalme Bin-Hadadi akatoroka na watu wake wote wakatoroka ili kujificha. Kuna jambo lilifanyika, na jambo hili ambalo lilifanyika, wale watumishi wa karibu wa mfalme Bin-Hadadi wakamwambia mfalme ya kwamba tunajua ya kwamba mfalme wa Israeli ni mtu mwenye huruma, so wacha tuvae magunia sisi tutokelezee, alafu tumwambia kwamba tumekubali kushindwa. Bwana asifiwe sana. Basi walipovaa magunia wakatokelezea mbele ya mfalme wa Israeli, wakasema ya kwamba mfalme wetu amekubali ya kwamba vitu vyote ambavyo baba yako alinyang'anywa vitarudishwa. Katika hali hiyo mfalme Ahabu akashawishika. Baada ya kushawishika, pendwa, hapa ndipo mahali pa kupotezea alama. Aliposhawishika akamwacha hai yule mfalme wa Shamu. Na katika hali ya kumwacha hai, Mungu hakupendezwa, kwa sababu Mungu alikuwa amemweka tayari mfalme wa Shamu mikononi mwa Israeli, lakini Israeli akamsamehe. Bwana asifiwe sana. Basi pakatokezea nabii yule yule ambaye alikuwa anamletea habari.
Akakuja kwa mfalme Ahabu. Na alipokuja kwa mfalme Ahabu, kwanza yule nabii alienda, akiwa katika njia alikutana na mtu akamwambia yule mtu, nipige. Yule mtu alikataa kumpiga. Bwana asifiwe sana. Wewe ukikutana na mtu njiani akwambie nipige, utampiga ama utamhurumia? Ama utauliza swali, nikupige kwa nini? Ni lazima utauliza nikupige kwa nini? Mimi sina vita na wewe. So wakati yule mtu alikataa kumpiga yule nabii, nabii akamwambia, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, utakapotoka hapa simba atakuua. Na hivyo ndio ilikuwa. Basi yule nabii alipokutana na mtu wa pili akamwambia nipige. Mtu wa pili hakungoja, nikupige. Alimpiga akamjeruhi. Basi katika ile hali ya kumjeruhi, yule nabii akajifunga kilemba, akaenda kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme akaambia mfalme, niliingia vitani na nikajeruhiwa. Na jambo ambalo lilifanyika, yule nabii akamwambia Ahabu mfalme wa Israeli ya kwamba kuna mtu alinipea mtu wake nimtunze. Yule mtu wake alipatana na wanyang'anyi ili nimtunze, na akaniambia kwamba huyu mtu akipotea, basi nitasimama katika nafasi yake, ama nitalipa gharama ya talanta. Mfalme Ahabu akamwambia, hivyo ndiye alikwambia yeye, na ilikuendaje? Yule mtu alipotea. So mfalme Ahabu akasema, basi utachukua nafasi yake, utahukumiwa kwa sababu uliambiwa na hukufanya jinsi uliambiwa. Basi kwa haraka yule nabii akatoa ile kilemba, na alipotoa ile kilemba chake kwa kichwa, mfalme Ahabu akatambua ya kwamba ni yule nabii alikuwa anamwambia habari. Basi baada ya kujua ni yule nabii, nabii akamwambia, sikiza Ahabu, Mungu alikupea nafasi ya kushinda adui zako. Mungu alikupea nafasi licha ya kwamba ulikuwa wewe ni mchache sana, lakini Mungu alikupea nafasi ya kumshinda yule adui, lakini ukamwacha hai. Basi nafasi yako utaingia kwa nafasi ya yule mfalme wa Shamu. Utashindwa katika maisha yako, katika vita ambavyo vitakuja mbele yako utashinda. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumzia lile jambo hili. Tumia nafasi yako vizuri. Use the opportunity ambayo umepata vizuri. Mfalme wa Israeli alipewa nafasi ya kushinda adui wake, lakini yeye akamhurumia yule adui. Baadaye akaingia katika kiatu cha yule adui wake. Mungu wetu wa mbinguni ametupea nafasi, na kila mmoja wetu Mungu amemjalia nafasi kwa wakati wake. Kila mmoja wetu Mungu atakupa nafasi, na tumia nafasi yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Tumia nafasi yako vizuri, kwa sababu kuna wakati itafika mambo itachange. Sisi hatukujua milango ya ibada itafungwa, hatukujua. Tangu kanisa la kwanza lianze mwaka wa 30 AD, hakuna siku kanisa lilifungwa, hakuna. Hata kama kulikuwa na vita katika ile nchi, watu walikimbilia kanisani, lakini imefika nafasi ya milango ya kuabudu inafungwa. So tumia nafasi yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa Israeli alipewa nafasi ya kuangamiza adui wake ambaye alikuwa tayari kumshinda, lakini Mungu akampigania yeye, akamwachilia. Na Mungu hakupendezwa kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa na wanajeshi wachache sana ambao hawangestahimili kupigana na ile jeshi la Shamu, lakini Mungu wa mbinguni aliliweka jeshi la Shamu mikononi mwa Israeli ambao walikuwa ni wachache, lakini wakamwachilia hai. Bwana asifiwe sana. Tumia nafasi yako vizuri. Kama wewe ni mwinjilisti, tumia nafasi yako vizuri. Kuna wakati hautafanya uinjilisti. Kama wewe ni mhubiri, tumia nafasi yako vizuri.
Kama ni mshauri, tumia nafasi yako vizuri, kwa sababu kuna wakati unakuja. Kama ni mwimbaji, tumia nafasi yako vizuri. Kuna wakati inakuja hautapata nafasi hiyo. Bwana asifiwe sana. Tusimame ili tuweze kuomba. Nakushukuru ee Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Bwana, pokea sifa na shukrani, sifa na utukufu zote ni zako Bwana. Nanyenyekea miguuni pako tena asubuhi ya leo tukisema ni asanti kwa umbali umetutoa Bwana. Bwana, ni mengi mazuri umetutendea, umetuhifadhi kuwa hai. Pokea sifa na shukrani, ee Mungu mwenye enzi. Zaidi yote Baba, tunaombea nchi yetu ya Kenya. Bwana, ukatuepushe na janga hili ambalo linautafuna ulimwengu. Baba, katusaidie, katuepushe nalo Jehova. Mungu wetu wa mbinguni, ulisema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, utasikia na kuiponya nchi. Bwana, tunanyenyekea kwako asubuhi ya leo, tunakusihi kwa unyenyekevu wa moyo, tuondolee huyu adui ambaye hatujui ako wapi Bwana. Bwana, katuepusha na janga hili. Bwana, katulinde, e mtakatifu wa takatifu. Bwana, katutangulie. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenyezi, umesikia sala zetu na maombi yetu. Ninaomba haya machache kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana mchungaji. Mungu wa baraka akubariki sana.